Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Jemedari Saidi anasema kuhusu tukio ambalo alilifanya Clatous Chota Chama kwa kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Young Africans Nickson Kibabage na hatimaye hata hakupewa kadi nyekundu ya mchezo kwenye dabi ya Kariakoo ambapo Simba alipoteza kwa goli 2-1. Jemedari anasema Clatous Chota Chama, achana na hii kitu, ni ushamba. Tarehe 13 Mei 2023 nilimwambia Clatous Chota Chama kwamba jambo alilolifanya kwa mchezaji wa Ruvu Shooting pale Chamazi Complex siku ya nyuma tarehe yake ya 12 Mei 2023 ilikuwa ni tukio la kishamba na alikustahiki kufanywa na mchezaji kama yeye ambaye amejijengea sifa kubwa na mapenzi kwa mashabiki wa soka nchini. Lakini alijibu kwa nyodo na jeuri na kusema ilikuwa ni jambo dogo sana, kwa kama ni nia yake ilikuwa ni kumuumiza, mbona aliendelea kucheza mpaka mwisho? Majibu ya kitoto kabisa. Ajabu alipata uungwaji mkono kutoka mashabiki ambao binafsi nawaona kama ni mazezeta hivi. Lakini nikamuonya tukio jingine ambalo alilifanya msimu wake nyuma pale alipomkanyaga Faisal kwa akiwa Young Africans bila mpira kwa maksudi, rafu ambayo ingeweza kumaliza muda wa kucheza kwa mchezaji mwenzio. Jana tarehe 20 Aprili 24, Mwamba Lusaka amerudia ushamba ule ule kwa Nickson Kibabage kwa kumkanyaga bila mpira kwa rafu ambayo ingeweza kumaliza maisha ya kucheza mpira kijana huyo. Narudia tena kusema kwamba Watanzania mashabiki wa mpira wanampenda sana Chama, lakini mimi pia nafurahia mambo ya kiufundi anayoyafanya kiwanjani, lakini anapofanya huu ushamba ni lazima kumwambia, na tunapomwambia haina maana kwamba tunamchukia yeye au klabu yake. Tunazichukia hizi tabia za kishamba ambazo sio za kiwanamichezo. Wachezaji wanapaswa kulindana kiwanjani, sio kufanyana follow za kishamba kama hizi. Siku mechi ikikataa kama ilivyokuwa jana, mzee wa Triple C, sio vibaya ukaomba sabu bwana, kupumzika, kujiepusha na vitu vya hovyo hovyo kama hivi. Manake hapa unajiwekea alama mbaya kana kwamba jana hiki ndo kitu pekee umefanya wakati mnabruzu na gonga wazi, ambayo ni aibu pia. Nilipokuambia msimu uliopita sikukuonea wala sikuwa natafuta followers wala kukuchukia, ila niliona tabia mbaya ambayo haijifichi. Kama unafurahia tukikusifia kwa mazuri, vumilia tukikosoa pia kwa vitu vya hovyo hovyo. Na huwa hatutafuti followers ila tunakurekebisha. Huu ni ushamba, achana nao bro. Kamati ya uendeshaji wa ligi itaruka na wewe kama watajielekeza vyema, na itabidi wasome kanuni vyema kwa matukio ya kujirudia rudia, wakupe maximum punishment ili iwe onyo kali na kwa wachezaji wengine. Ila kwako wewe tabia hii imezidi. Ni Jemedari Saidi kuhusu tukio alilolifanya Clatous Chota Chama kwenye mchezo ambao Simba alipoteza kwa goli 2-1 kwa kumkanyaga mchezaji mwenzake wa Young Africans Nickson Kibabage makusudi akiwa hata hana mpira, tukio ambalo linavuta hisia nyingi kwamba mbona wachezaji wa Simba na Clatous Chota Chama anapofanya matukio haya adhabu huwa hapewi. Sasa dhamu hii Mwamba Lusaka akiruka hiki kiunzi, basi ana bahati kubwa sana kucheza soka la Tanzania.